Mheshimiwa Baba Mosha, Baba Mpelekwa, tunasema Mpelekwa kwa sababu tunajua leo unamwakilisha Baba Askofu Mkuu ambaye ilikuwa tuwe naye leo katika misa hii, lakini kutokana na majukumu basi amekupeleka. Sasa ndio amekupeleka. Mheshimiwa Baba Paroko, Baba Paroko msaidizi na baba wote mliokuwa nasi leo tunawashukuru sana kwa kutenga muda wa kuwa pamoja nasi. Leo si siku ya kusema mengi, ni siku ya shukrani tu. Kwa hiyo, kwa kuzingatia itifaki, nitaendelea kuwashukuru mmoja baada ya mwingine. Naomba nianze kuwashukuru kamati tendaji ya jimbo, niwashukuru WAWATA wote wa dekania, niwashukuru halmashauri walei, na washukuru maua wetu wakati wote tunao, na washukuru UWAKA, na washukuru VIWAWA, maana nao wanatuvumilia wakati tunapambana katika masuala mbalimbali. Kipekee leo tuna wageni kutoka UWAMAKDA, kama alivyotangulia kusema katibu msaidizi kwamba leo tunao wapo hapa, wamekuja kuungana nasi katika misa hii ya shukrani. Ni viongozi naweza kusema wengine wapya na wengine ni kamati kuu ya UWAMAKDA ambayo ina viongozi wengine wapya na wengine wanaendelea. Naomba kwa heshima yao labda niwasimamishe mmoja mmoja na kusema dhehebu wanalotoka. Naanza na Neema Eliamini Masao, yeye anatoka KKT. Naomba usimame tu kwa haraka na kupunga mkono. Tunaye pia mchungaji Erika anatoka Moravian. Tuna Tina Bukuku kutoka KKT. Baldwina Msomba anatoka Moravian. Tuna Lois Mhigula anatoka AICT. Tuna Imelda kutoka Udugu. Tuna Martha kutoka Udugu. Besa kutoka AICT. Bujiku anatoka Mennonite. Monica kutoka YWCA. Grace Kailembo anatoka KLPT. Tulitegemea kuwa na mama mtawali, lakini leo ni birthday yake. Ameandaliwa vitu vikubwa zaidi huko alikokuwa amekwenda, yuko kanisani kwao, lakini tuko naye kiroho. Kama kuna yeyote wa kutoka UWAMAKDA ambaye sijamtaja lakini yupo, naomba asimame atupungie. Na mimi mwenyewe natoka UWAMAKDA. Lakini pia tuna dada Besta.
Kwa upendo wa Kristo, naomba usogee kidogo. Na najua huwezi kujitambulisha na kujieleza vizuri katika UWAMAKDA na nafasi yako. Amewataja wote akajisahau yeye mwenyewe. Tuna Mama Stella Rwegasira ambaye ni mwenyekiti wa UMAKDA. Kwa hiyo ni mwenyekiti wetu sasa hivi kwa Umoja wa Wanawake wa Kikristo Dar es Salaam. Yeye anatokea kanisa Katoliki la hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba mumtambue, asante.
Asante baba, nashukuru kwa utambulisho huo. Baba, siku ya leo kwetu huwa tunaisubiri kwa hamu sana, na ni siku ambayo tunakuja kutoa shukrani zetu, na huwa tunachagua sehemu maalum, sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kutoa matoleo yetu. Mwaka huu tutakwenda gereza la Segerea ambako tuliwasiliana nao kabla na walitupa mahitaji yao. Kati ya mahitaji waliotupa, walihitaji vyerehani heavy duty, walihitaji masufuria makubwa yanayopika kwa gesi na vitu vingine vidogo vidogo kama tulivyoviona.
Lakini pia walihitaji vitabu kama tenzi za rohoni, nyimbo za Kikatoliki, rozari na Biblia. Mahitaji hayo yote tumejitahidi kuyatimiza kwa uwezo wetu, ambayo yametugharimu kama milioni 18 hivi. Milioni 18 hizo baba zimetoka katika dekania zote. Dekania zote zimechangia kwa kadri walivyoweza. Na kuhakikisha kwamba dekania hizo zipo, naomba nizitaje na zisimame na kupunga mkono haraka haraka. Dekania Mtakatifu Yosefu, mpo? Mtakatifu Petro, Thomas More, Gaspari, Makuburi, Ubungo, Segerea, Ukonga, Pugu, Kibaha, Mbezi, Mavurunza, Mbagala, Kigamboni, Kilimahewa. Kilimahewa leo mko wengi, simameni tena Kilimahewa. Baba, kama ulivyoona wote wapo na wote wamechangia. Lakini tulipata bahati kwamba wiki iliyopita Baba Askofu Mkuu alikuwa na siku yake, alisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na kwa sababu tulimtegemea atakuwepo, kwa hiyo tulimwandalia maua yake. Sasa maua ya baba yapo pale nje. Utaona kuna mizigo inayokwenda Segerea, lakini ile iliyotengwa iko peke yake na inaonekana ni ya maana sana. Ile ni ya Baba Askofu Mkuu. Baba pia kama ulivyoona kina mama wametoa matoleo mbalimbali, kila mtu kadiri alivyoguswa. Kuna siku niliwahi kukutana na mtu amekwenda kwenye misa ya shukrani na amebeba peni tu. Kama mbona amebeba peni tu? Anasema namshukuru Mungu, peni hii ndio ilinifanya nikafaulu mtihani na sasa nimepata kazi, nampa Mwenyezi Mungu ili kazi niliyopewa wakati naandika yeye ndio awe anaandika. Kwa hiyo baba, hawa mama kila aliyebeba, kila mtu alivyoguswa na namna ya kitu chake alichokileta ana maana yake. Nawashukuru sana mama zangu. Kwa vile sio siku ya kusema maneno mengi, mengi yamekushasema, nashukuru kwamba makatibu nao walikuwa wanasema, Waswahili walikuwa faster, mambo yote waliyazungumza, tusije tukaharibu. Ila mama zangu, kushukuru ni kuomba tena. Dekania zimejitoa kwa kadri zilivyoweza. Baba, kwa ridhaa yako naomba tuwape zawadi kidogo na vitendea kazi kwa ajili ya kufanikisha malengo ambayo tumejipangia ya 2025. Wenye viti wangu wa dekania, karibuni hapa mbele ili baba akisimama anawapa tu vitendea kazi vyenu kwa ajili ya mipango, na humo ndani ya hayo mabegi mna mpango mkakati wa jimbo na mpango kazi wa mwaka huu. Karibuni ili baba asisimame muda mrefu. Dekania ya kama mlivyo, baba wape tu kwa sababu zinafanana. Kuna haja ya kutaja majina ya dekania? Yani Mpokee, najua mko 15, tuna dekania 15, lakini kwa sababu naona kama mko 17. Dekania ya Ukonga. Baba zimeandikwa eh? St. Gaspar. Hamjishangilii. Ubungo. Pugu. Mbezi. St. Peter's. Kwa mwalimu. St. Peter's hamjui kupiga kigelegele? Segerea. Wapi? Mbagala. Makuburi. Kigamboni. Thomas More. Kibaha. Mavurunza. Kilimahewa. Mtakatifu Yosefu. Asante. Asante sana baba, tunashukuru. Baba, naomba pia nichukue fursa hii kuvishukuru vyombo vya habari. Kwa kweli wapo nasi wakati wote, hawajawahi kutuchoka wala hawajawahi kutuacha. Unaweza ukakaa hapa leo, kesho ukajikuta WAWATA mko kwenye ukurasa wa mbele, unashangaa, hey, hii ilikuwa lini? Kwa kweli tunawashukuru sana vyombo vya habari, mnatujali na mnatuvumilia. Mungu awabariki sana. Jamani, leo kwaya mmeionaje? Tunaachaje kuishukuru kwaya yetu WAWATA? Hebu simameni bwana tuone, hata Baba Dennis amesema hizo kofia sasa. Baba, kwaya tunayo na tunatamba nayo. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kwa majitoleo yenu. Ninyi mmefanya mazoezi zaidi ya mwezi kwa ajili ya tukio letu hili moja tu. Mungu awabariki, awajazie pale mlipopunguza kwa ajili ya WAWATA. Naomba nimalizie, Baba Mpelekwa, naomba upeleke shukrani zetu za dhati kwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa madekano wote, kwa maparoko wote, kwa mapadri wote, kwa watawa wote. UWAKA tuwafikishia sisi wenyewe VIWAWA na Utoto Mtakatifu. Tunawashukuru sana, na kushukuru ni kuomba. Tunaomba ushirikiano wa UWAKA, VIWAWA na Utoto Mtakatifu kwa Baba Askofu Mkuu, hatuna shaka wakati wote tukigonga watu tunakwenda hata bila appointment. Baba, tufikishie salamu zetu za dhati, tunawapenda wote na Mungu awabariki sana.